Na babu min abwabi sama, ukurasa wa 15. Ataya ila babi min abwabi sama, miongoni mwa milango ya kwenda juu. Hawajafika samai dunia, yuqalu lahu babu lhafadha, panaitwa mlango wa hafadha. Hapo juu, kabla ya kwenda juu, kama huna ufunguo, una password, mjomba, utafeli, utafika hapo hakuna mlango wa kutokea huko juu. Ipo milango hapo, unaenda mbingu ya kwanza, ya pili, iko milango ya kupitia. Sawa, usidhani unapenya penya tu kiuizi hapo. Walaihi, juu yake pana malaika, malakun yuqalu lahu Ismail, malaika mmoja anaitwa Ismail, wa huwa sahibu samai dunia, yeye ndo malaika anayeishi katika mbingu ya kwanza hapo, samai dunia, hafiki huko juu hapo samai, kabla ya kufika mbingu ya kwanza hapo hewani, yaskunul hawa, sawa, anaishi hewani hapo kwenye hewa. Lam yasaad ila sama, hajafika huko juu kupanda, sawa. Walam yahbat ila al-ardi qatu, na hata chini ya ardhini hajapata kushuka, yuko ameeleaga tu hapo. Subhanallah, toka mbingu na ardhi ziumbwe, toka Allahul musta'an. Illa yaumu, isipokuwa siku tu, mata nabii, alipokufa bwana mtume, mata nabii sallallahu alaihi wasallam, siku amekufa bwana mtume, sawa. Wa baina yadaihi 70,000 malakin, pembeni akiwa yeye na malaika 1,000 70,000 wameongozana kuja duniani hapa, sawa, katika taazia na han ya bwana mtume Muhammad sallallahu. Huyo malaika ndo alishuka siku hiyo tu, baada ya hapo hakuna tena. Wa baina yadaihi, malaika huyu hayuko mwenyewe, pembeni kuna 70,000 malakin, kula malakin jundun min almalaika, na kila malaika mmoja katika malaika 70,000 na yeye pia na malaika wenzake. Yani malaika wako 70,000 wanaomzunguka, na hawa malaika 70,000, kila malaika katika hawa malaika 70,000, kila malaika mmoja pia ana malaika wengine kikosi, yani subhanallah, ni wengi sana. Yeah. Fastaftah Jibril, kisha Jibril akaomba kufunguliwa hodi huku, sawa. Baba sama akaomba kufunguliwa mlango wa kuingia mbinguni. Qila man hadha, e bwana wewe nani? Qala Jibril. Qila wa man maka, uko pamoja na nani? Qala Muhammad, niko na Muhammad mzee. Qila waqad ursila ilayhi, ashakuwa mtume huyo tayari au unatembea naye tu? Fi riwaya bu'itha ilayhi, kashapewa utume. Qala naam, ndio. Qila marhaba bihi, karibu sana bwana. Ahlan ahyaan, yani sawa. Ahlan ni kalima inafidisha istiqbali alqadim, sawa. Mgeni kaja, ahlan, karibu sana. Hayaullah, Mwenyezi Mungu ampe uhai. Min akhi, uhai wa ndugu yangu. Wa min khalifa, na uhai wa kutoka kwa mtu alokuja baada yangu mimi. Wote hao ni baada, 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 sababu ndio mtume wa mwisho. Kwa baada ya kila mtume alikuja mtume, baada ya kila mtume alikuja mtume, ndio maana yake, sio? Fa neema al-akhi, neema ya ndugu, wa neema al-khalifa, na neema ya mtu alokuja baada, wa neema al-maji, na neema ya kuja aljaa, imeshakuja. Fufutia lahuma, wakafunguliwa, ingieni. Falamma khalasa, walipoingia wakamaliza mbingu ya kwanza. Sasa wako mbingu ya kwanza. Faidha fiha, wanageuka kidogo tu, Adamu huyo hapo. Oho, wa huwa abul bashar, ukimtazama ndo baba wa bashar, baba wa viumbe vyote duniani, wanadamu. Kahayati, yuko vile vile namna ambayo khalaqahu Allah, Mwenyezi Mungu alimtengeneza, ala surati, kwa sura yake na mfanano ule ule. Sawa. Taaradu alayhi, zinaonyeshwa juu yake arwah al-anbiya. Hapo kwenye mbingu ya kwanza anaangalia tu roho za mitume wenzake, wadhuria na watoto wake. Nabii Adamu anaangalia tu roho na mitume wenzake na roho za watoto wake muuminina, waumini. Nabii Adam abal bashari huyo. Fayaqulu, akishaona roho usemaje? Ruhun tayyiba wa nafsin tayyiba, roho nzuri bwana hii, nafsi ilo nzuri. Sawa sawa. Ijaluha fi'liyin, ijalie katika watu wema. Thumma turadhu alayhi, panaonyeshwa arwaha, roho zingine za dhuria za watoto wake, Alkufari, makafiri. Fayaqulu ruhun khabith, ili ni roho lichafu, tupa huko, weka pembeni. Wa nafsi khabith, nafsi chafu, ijaluha fi sijini, tupieni katika sijini, moto wa jahannam. Wala an yamini, tizama kulia kushoto, aswada, akaona weusi. Wa babun, kisha kwenye ule weusi kuna mlango, yakhruju minhu rihu tayyiba, panatoka harufu nzuri sana. Wa shimalihi aswad, kushotoni mwake anaona tena kujiwingu. Wa babun, kuna mlango tena kwenye shimali, yakhruju minhu rihun khabitha, panatoka harufu mbaya sana. Mun tani tatu, yani harufu mbaya inayonuka. Fa idha nadhara, akitazama Bwana Mtume Muhammad kibla yamini, upande wa kuliani mwake, sawa, dhahika, anacheka, wasabshara, kisha anafurahi. Idha nadhara qibla shimali, akitazama upande wa kushoto, hazina wabaka, anahuzunika na analia. Fasallama alayhi nabii sallam, akatoa salam, farada alayhi salam, sawa. Kisha thumma qala, kisha akasema marhaba bil ibni salih, hongera yake bwana mtoto mwema, kaja bwana wa nabii salih, na mtume mwema. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, man hadha Jibril, huyu nani ananiambia marhaba marhaba hapa? Hadha abuka Adam, huyu ndo baba yako Adam, huyu ndo baba yako Adam bwana. Wa hadhi, sawa, al-aswadat, na huu weusi, nasimun, ni upepo, sawa sawa, nasim, nasmun, oh, nasmun, naam, ni harufu ya banihi, watoto wake wazuri, sawa. Fahalul yamini minhum, watu wa upande wa kulia miongoni mwao ahlul janna, ndio watu wa peponi. Ahlushimali minhum, watu wa kushoto ndio ahlun nari, watu wa motoni. Fa idha nadhara, ukimuona akitazama sasa huyu Nabii Adam akitazama kibala yamini, upande wa kuliani mwake, dhahika, huwa anacheka, wastabshara. Wa idha nadhara qibla shimali baka wa hazina, anahuzunikia watu wake. Wa hadha albabu alladhi, na huu mlango unaoonekana ayamini, kwa upande wa kulia, babu aljana, ndio mlango wa peponi, watu wanakuingilia huko, sawa. Idha nadhara man yadkhuluhu min dhurriya, akitizama yule anaingia katika ule mlango katika watoto wake, dhaika wastabshara, huwa anafurahi na kupata bishara. Walbabu alladhi an shimali, na mlango ulio upande wa kushotoni mwake, babu jahannam, ni mlango wa jahannam, sawa. Idha nadhara man yadkhulu, akitazama nani anaingia mwehu yule, min dhurriyati, katika watoto wake, baka wa hazina, huwa analia na anahuzunika. Thumma madha, sawa, hania haniha, kisha wakapita kidogo wakamwacha Adam. Fawajada akila riba, wakamkuta mla riba, mwala liyatam, mtu mwenye kula yatima, wa zina, na wenye kuzini, wa ghairihim, na wengineo, sawa. Wahiya ala halatin shania, tena akiwa na hali mbaya sana, hiyo shania binahawi ma taqaddama, akiwa na hali mbaya kwa namna ambavyo tumeshazungumza. Wa ashna, na mbaya sana, kamkuta akiwa na anahangaika. Masaida, kisha akapanda ila samai thalitha. Saada au saida zote tu, idha saida alkhatib, idha saada alkhatib, sawa tu, lakini aula zaidi useme idha saida katika wazni wa faila. Katika mbingu ya pili, fastaftaha Jibril faqila man hadha, qala Jibril, qila wa mamaka, nani bwana? Mimi ni Jibril. Uko na nani? Muhammad. Qila wa qad ursila ilayhi thumma qala naam, ndiyo kashapewa utume. Qila marhaban bi, karibu sana, wa ahlan, haya na ndio pahala pake hapa pajue, sawa. Haya Allah, Mungu ampe uhai. Min akhi, kwa ndugu yangu, wa min khalifa, na kwa khalifa. Fa ni'ma al-akhi, neema ya ndugu, wa neema al-khalifa, na ndio neema ya khalifa. Fa neema al-maji'u ja, neema ya mwenye kuja kaja. Fa futiha lahuma, pakafunguliwa. Falama khalasa, walipofika wameishia wamemalizika baada ya kuingia, idh huwa biibnai al-khala, kawakuta watu wawili hapo, sawa, mtu na ndugu yake hapo ambaye ni Nabii Isa bin Maryam na Yahya Sawa, bin Zakaria, hawa ni ibnai al-khala, kawakuta hapo. Shabihuhu ahaduhuma, wanafanana mmoja kwa mwenzake, biswahibi, kwa rafiki yake. Sawa, bithiabihima, mpaka nguo zao wote wanafanana mwili na kila kitu, mpaka anauliza mbona wanafanana hivi mavazi na nini, washarima, mpaka nywele zinafanana. Wama huma nafaru min qaumihima, wakiwa na kundi la watu wao. Sawa, Nabii Isa na Yahya al-Ansari, Zakaria al-Ansari, wa Yahya sawa bin Zakaria. Wa idha Isa ja'dun marbu, kisha kamkuta Isa ni kipande cha mtu marbu, mrefu, yamilu lilhumra, anakwenda kuwa mwekundu mwekundu hivi. Sawa, alafu walbayadh, mwekundu umechanganyika na weupe. Sabtu rasi, kichwa chake sawa, nywele zake zile zimeachana achana, nywele zimeachana, ni nzuri nywele zake zilizoachana achana. Kaannama kharaja min dibasi, inakuwa ni kama mtu aliyotoka kuoga, Mtu aliotoka kuoga maji. Sasa kama nywele nzuri zile laini laini zile, ukitoka kuoga zinakuwa zimejisokota sokota nzuri, ndivyo alivyokuwa anaonekana, yani handsome. Ay hamamun shabihun bi Urwa bin Mas'ud, anafanana na sahaba mmoja anaitwa Urwa bin Mas'ud, Urwa bin Mas'ud. Sawa, Athaqafi. Fasallama alayhim, wala mtume akawasalimia. Sawa, Nabii Isa na Yahya bin Zakaria alipowasalimia faradau alayhi salam. Naam, thumma qala, kisha akasema marhaba, hongera, karibu sana ndugu yangu, bila akhi asalih, ndugu yangu mwema, wa nabii salih, na mtume mwema. Wada'u lahu bi khairi, wakamwombea dua ya khairi bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma sa'ida ila sama, kisha akaenda katika mbingu ya tatu. Fastaftaha Jibril saida, wawili hao. Jibril akaomba kuingia huko, jamani, hodi. Qila wa man hadha, we nani? Qala Jibril, mi Jibril. Qila wa mamaka, pamoja na nani huko? Qala Muhammad. Qila wa qad ursila ilayka, shapewa utume huyo. Qala naam. Qila marhaban bihi, hongera yake na karibu sana. Ahlan haya, Mwenyezi Mungu ampe uhai. Min akhi wa min khalifa wa ni'mal akhi wa ni'mal khalifa wa ni'mal maji'u jaa. Fafutiha lahuma, kisha wakafunguliwa. Falamma khalasa, walipoingia ndani, idha huwa bi Yusuf, mara ghafla wanamuona Nabii Yusuf. Wamahu nafaru ummati, nafaru min ummati min qaumi, akiwa na watu katika watu wake. Fasallama alayhi, wakamsalimia. Faradda alayhi salam, thumma qala marhaban bil akhi, karibu bwana ndugu yangu, asali wa nabii sali wa daa lahu bi khair, na kisha akamwambia khair. Wa idha huwa qad u'ta shatara al-hasan, hakika amepewa nusu ya uzuri. Sawa, katika riwaya ma khalaqa Allahu qad fadala an-nas, sawa, bil hasani kalqamari laila, Mwenyezi Mungu amemfadhilisha, hakuna mtu alofadhilisha kwa watu kama yeye. Yeye anafananishwa kama kalqamari, kama vile unavyoona pala mwezi, laila, usiku wa Badri, ala sairi alkawaki, baki ya nyota zingine zinang'ara sana, lakini kamari mwezi wa tarehe 14, 15 mpaka 16 inang'ara zaidi kuliko kawakib. Huyo ndo Nabii Yunus, Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam. Qala man hadha ya Jibril, nani nani? Qala akuka Yusuf, ni ndugu yako Yusufu huyo.